Sobradama yande kebre demoshikataya yando brede masikataya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya nne, mfalme wa amani. O ya ramashende, asante kwa ajili ya siku nyingine Bwana uliotupa ya kumalizia semina yetu. E Bwana, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. E Bwana, tunakushukuru kwa sababu tunajua umesema nasi, tunakushukuru kwa sababu tunajua umetuelekeza. Asante kwa kubadilisha mioyo yetu, asante kwa kubadilisha fikra zetu. Yenda riama shata bade yendo riama masaya, tunainua mikono mbele zako Bwana tukisema asante kwa wema wako, tukisema asante kwa uaminifu wako, tukisema asante kwa fadhili zako, sawasawa na Zaburi 118. E Bwana, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema e Bwana, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante mfalme wa amani. Mlango wa Haruni na useme sasa, mlango wa Mocky na useme sasa ya kwamba fadhili zako Bwana ni za milele. Yondariamashanda brede katae, popote Bwana wanaposikia maombi haya na waseme sasa ya kwamba fadhili zako ni za milele. Wakuchao wewe na waseme sasa ya kwamba fadhili zako ni za milele. Maana Bwana tulikaa na katika shida yetu tukakuita wewe, nawe ukatujibu mfalme wa amani, ukatuweka panapo nafasi. Ya ramashiande yendorobrodomo kata yekariamanderebrede, nani kama wewe? Hakuna. Nani zaidi yako? Hakuna, ambaye umetupa neema e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya siku tatu. Asante Bwana kwa ajili ya neno, asante kwa ajili ya ufunuo, asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana waliosikiliza dunia nzima. Yendaria mashika tata yandobrede masiaya yekakabade. Asante kwa kutufundisha, asante kwa kuhuisha nafsi zetu, asante kwa kutupenda ya ramanda kabade yendaria masakata haya. Lakini Baba, tunakuja tena mbele zako yanamashianda tukiomba toba, mfalme wa amani, kwa ajili ya kila jambo ambalo uliwahi kulisema na tukakukosea na tukashindwa kupata zaidi ya tunachostahili. Najua kama hatukuwa nacho, kuna sehemu hatukuwa tumekaa sawa na wewe Baba. Zaburi ya 102 mstari wa 13, neno lako linasema wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Yenda riamasikatae. Baba, nami nakuja mbele zako nikiomba rehema e Bwana, nikiomba rehema mfalme wa amani juu ya kila mtoto wako anayesikiliza. Endelea kumwambia Bwana unaomba rehema. Wakati ninaomba na wewe endelea kuomba. Ninaona nguvu za Mungu zikiwa zinaanza kufunika watu. Yenda riamashika daba. Baba, we are asking for your mercy. Father, we are asking for your mercy. Father, we are asking for your mercy. Yanda riamashikata haya, maana tunajua wakati wa kutusaidia umefika. Tunaomba rehema zako Bwana, tusamee mfalme wa amani, tusamee Bwana pale tulipodharau kazi ya msalaba. Yandaria mashinda bade yekaramataya, pale tulipodharau wokovu e Bwana, tusamee mfalme wa amani, tusamee mfalme wa amani pale ambapo hatukuweza kuukulia wokovu, tulipookoka tuliona ni sawa kuendelea kuishi kwenye dhambi. Tusamee Bwana, tusamee Bwana. Yandari yako saya yekokabade, tukampa nafasi shetani ya kuchezea nafsi zetu, ya kuchezea moyo wetu. Yendarabade, tusamee Bwana, turehemu Masia, tusamee Bwana hata pale ambapo hatukuwa watii kwenye neno lako, hatukusikiliza sauti yako. Ulituonya Bwana ili ututoe kwenye magonjwa, ulituonya e Bwana ili ututoe kwenye ukiwa, lakini mioyo yetu ya jiwe iligoma kusikia Mungu. E Baba rehemu, e Baba rehemu, e Baba rehemu, pale ulipotuambia tufanye jambo kwa ajili ya ufalme wako hatukufanya, tukaona ya kwamba watumishi wako ni walafi, tukaona ya kwamba wewe sio halisi. Baba tusamee, yekande baye yekaramanda haya, maana tunajua kutokutii kwetu ndo kulikotuletea shida, ndo kulikotuletea wakati mgumu, lakini kama tungekusikiliza wewe.
Yendariamosi Baba, tusingekwama njiani, tusingeishia njiani, tusamehe, tulishindwa kutii sauti yako. Yendoriamasia, ulisema tusiende kwa waganga, lakini tukaenda. Ulisema tusitumie hizo fedha vibaya, tukatumia. Ulisema usichukue mkopo mwanangu, utashindwa kulipa, lakini tukachukua. Ulionya, lakini hatukusikia. Ulionya Baba, ulionya, tukafikiri ni mawazo yetu. Yoria mondaria kota Baba, tusamehe mfalme wa amani, maana usipotusamehe hautatusaidia, hatuna kwingine kwa kwenda. Tusamehe Baba, ulituonya, ulituonya tusiingie kwenye hayo mahusiano yatatuletea maumivu, lakini Baba tukusikia. Yikondiriba, angalia tumeumia tena, angalia mioyo yetu. Ulituonya ya kwamba tusiingie kwenye pombe tutapata addiction, lakini hatukuacha. Ona matokeo Baba. Yende yerobosi, yende ryakota, yende ryobosikiti. Tusamee, tusamee Baba, tusamee, tusamee mfalme wa amani. Hata pale ulipotupa mema hatukufanya sawa. Ulitupa fedha, tulinyanyasia wengine. Koriande brede. Tusamehe Mfalme, tusamehe Jehova, hatukutenda mema. Tusamehe Baba, tulinyanyasa wengine, tuliona wengine hawafai. Ulipotupa magari, tuliona wengine hawafai, na maana yakaharibika. Ulipotupa uchumi, tuliona maskini hawajakutendea mema, ndio maana hujawapa. Yendoriandorokotaya. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba turehemu. Yondiririkotaya yenderiakokotata. Baba samehe watoto wako, Baba tusamehe watoto wako. Ulitupa upako kidogo, tukadharau waliotutangulia. Ulitupa neema kidogo, tukaona wazazi wetu ni wapumbavu. Ulitusaidia tukapanda cheo, tukawadharau waliotuingiza kwenye hivyo vyeo. Yendoribabada yededededede yekokokokoko. Yesu tusamehe. Yendoriakotaya. Ulitupa mtoto mmoja tukadharau ambao hawana baba, na maana tukupata wa pili. Roho Mtakatifu wa Mungu. Oh, Korea rikokotaya renderia kokotaya, endelea kumwomba Bwana toba. Yekokoria yeko mimi na moyo wako mbele za Bwana, yuko katikati yetu, yendari kikikiki na anasikia. Mwambie akusamehe, mwambie akusamehe, mwambie akurehemu ile kitu alikupa na ukukisimamia sawa. Baba, ulitupa wasaidizi tukawafanya kama watumwa. Baba, ulitupa vitu tukaona tunastahili. Baba, ulitupa akili tukajivunia hizo akili. Ulitupa hekima, hatukuamua watu wako vizuri. Yendoriandorobrodea Baba, yekokondiririe Baba, tusamehe mfalme wa amani, maana kwenye majira huu ni wakati wako wa kutupa tena, lakini usipotusamehe Baba, hatuna ujasiri wa kuja mbele zako kukuomba tena. Wewe Mungu yekorienderirikoya, wewe usikiaye sauti ya dua zetu, tusikie tena. Usikiaye sauti ya dua zetu yendoririkoko, tusikie tena, usinyamaze, tuamini tena Baba. Asante Jehova, maana hakuna siku tuliokuja mbele zako kuomba toba na wewe ukanyamaza. Wewe ni Mungu unayesamehe.
Wewe ni Mungu unayetakasa, wewe ni Mungu unayesamehe. Yendoriamashanda bradakaya yeninemashia, maana umetusamehe, maanake umerehemu. Nami ninatamka Bwana kuanzia leo, in the mighty name of Jesus, ya kwamba hamu ya kusoma neno lako irudi kwa wanao, irudi kwa wanao, ya kukutafuta wewe na kukujua wewe, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ile hamu ya kuchambua neno lako, hamu ya kuchambua revelation, hamu ya kuchambua uhalisia wako, ninatamka irudi ndani yao, irudi ndani yao, irudi ndani yao, in the mighty name of Jesus. Ile hamu ya kusoma neno lako katika jina la Yesu, kila pepo la uvivu, kila pepo la mpinga Kristo, walimu wa uongo, kila mwalimu anayesimama nao ambaye hajatoka kwako, ninaweka ukuta kuanzia leo, ninaweka ukuta kuanzia leo. Kila anayemfuata kwa ajili ya maslahi ya tumbo lake, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninaweka ukuta, ninaweka ukuta, atamtafuta na atamuona tena, ninamkwepesha nao katika jina la Yesu. Kila ambaye atamwambia omba tu, kusoma neno sio muhimu, wewe omba. Ninakataa walimu wa hivyo, ninakataa walimu wa hivyo. Ninatangaza atakuwa na maisha ambayo yako balanced. Ninatangaza maisha yake ya kiroho yatakuwa balanced. Atasoma neno Bwana, atakutafuta wewe Bwana, na ataomba e Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, ninaweka roho ya kukutii wewe. Ndari mashia, neno lako linasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Nami Bwana ninaweka roho ya kukutii wewe, kila roho ya uasi, kila roho ya uchawi, in the mighty name of Jesus, achia roho zao, achia roho zao. Ninaona nilivyokemea roho ya uchawi, kuna mtu kama mkuki umekupiga kwenye moyo, toka in the mighty name of Jesus. Wewe uchawi ulikaa kwenye kifua chake, wewe uchawi ambao unamfanya asitii neno la Bwana, achia hicho kifua, achia hicho kifua in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Navunja na ninazima kila sauti za kipepo, kila sauti za kipepo, kila sauti za kipepo ambazo wanazisikia kutoka kwenye ardhi. Wewe pepo unayetokea kwenye ardhi na unasema naye kinyume na neno la Mungu, toka kwenye mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ienda mashata kabade. Ninaona kuna mtu ameingiwa na pepo kutoka kwenye movie. Unapenda sana kuangalia tamthilia. Ninaona huyo pepo amekuingia na anakuataka kama spiritual husband. Unamuona yule character unayempenda anakuja kama spiritual husband. Pepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, in the mighty name of Jesus, achia, achia huo mwili wake, achia huo mwili wake. Yes, unaondoka, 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 unaondoka right now, right now, right now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninamwona na msichana mwingine umeenda kwa mganga, na ulipoenda kwa mganga ukapewa vitu vya kupaka kwenye mwili wako, na kuanzia hapo unashangaa huwezi kukaa tena na hela. Ulienda ili upate kazi, na hiyo kazi kweli ukaipata, lakini huwezi kukaa tena na hela. Ninavunja hayo maagano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, Yesu, kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye unyayo, popote hiyo dawa ilipopakwa, popote hiyo dawa ilipopakwa, ninaikausha in the mighty name of Jesus, ninaikausha in the mighty name of Jesus. Ninamwona mwingine huwezi kumtii mume wako, ninaona ukiwa umeshika kiuno na mnabishana, na hata wewe mwenyewe uelewi kwa nini unashindwa kutii. Wewe roho ya kiburi na roho ya ubishi, toka in the mighty name of Jesus. Toka in the mighty name of Jesus. Natangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia leo ya kwamba utamtii, ya kwamba utamsikiliza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza safari hii utakapopewa mema, utawafanyia wenzio mema. Yenda ramashika dabaya yekoka ramande, utasimamia makusudi ya Bwana kwenye kila utakachopewa katika jina la Yesu Kristo. Utahakikisha jina la Yesu linapewa utukufu. Kila nguvu za giza ambazo zinakusubiria upate ili zifanye vitu ambavyo sio sahihi, ninazitenga na wewe. Marafiki wote wabaya ninawaondoa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kula kula ovyo, kuwa na safari zisizokuwa na mpangilio maalumu, kununua vitu ambavyo haujapanga, kama ni Mungu atakupa fedha, in the mighty name of Jesus ninavikataa vyote in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na sasa Yesu, Ninaruhusu kibali chako kiwe juu yao. Yeko ramanderemaya yendari amasete kebrada. Wewe uliyempa kibali Esther, wewe uliyewapa kibali wana wa Israel ya kwamba waende kwa Wamisri na wakajichukulie mali mengi. Father, I speak same favor. I speak same favor. Baba, ninaweka mihuri kwenye nyuso zao. Ninavyoongea kuna mtu utaona kama uso wako unawasha, kama una nguvu za giza zilikuwa zimekaa usoni zitaondoka. Ninaweka kibali kwenye nyuso zao, ninaweka kibali kwenye nyuso zao. Hawatakataliwa popote e Bwana, hawatakataliwa popote e Bwana, maana wamechagua kukuheshimu wewe, wamechagua kukutii wewe, wamechagua kusimamia makusudi yako. In the mighty name of Jesus. Baba, ninapeleka kibali kwenye kila eneo ambapo wameenda kuomba kazi, kwenye kila eneo ambalo wameenda kuomba kazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakapate kazi kwenye maeneo zaidi ya wanayostahili katika jina la Yesu Kristo. Hiyo application ambayo umeituma inaenda pamoja na huo muhuri ulioandikwa favor. They will favor you. Ninainua watu watakaoshikilia application yako, ninakuinulia watu watakaoona na kukupa kibali katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye bado yuko shuleni, I speak the same favor. I speak the same favor in the mighty name of Jesus, ya kwamba hautarudia mitihani yako, ya kwamba hautarudia masomo yako, ya kwamba hautarudia. Na kama kuna ambacho ulishakirudia, this time unamaliza. Tuida mashi rende bata yakoka badedededede yekoriamanda. Favor will be upon your head and you will do amazingly abundantly what you can think or imagine. Yekoriamande brede bosaya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya biashara zao. Ninatamka kibali kwenye biashara zao, ya kwamba zitasogea kwa kasi, ya kwamba wateja wataongezeka zaidi ya walivyozoea. E Bwana, Father, we are speaking of above and beyond in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatamka ndoa zao ziwe njema, e Bwana, zaidi ya wanavyodhania, afya zao ziwe njema. Ninatamka utulivu na amani na upendo kwenye ndoa katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji watoto wao warekebike, e Bwana, ukawarekebishe. Wanaohitaji uzima na afya kwa watoto wao ukawape afya. Ninamwona mtoto mmoja ambaye huwa anajikojolea kitandani, pepo wa kikojozi, you bedwetting spirit, out of her in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaona hiyo roho imemtoka huyo mtoto. Ninakushukuru e Bwana kwa ajili hata wasichana ambao bado wako kwenye mahusiano, wengine ndo yameanza, wengine wako kwenye hatua ya uchumba e Bwana, na wengine hawana mahusiano kabisa. Baba, ukawape amani zaidi ya inavyostahili, ukawape upendo katikati yao, ukawape furaha katikati yao. Baba, wakapate watu wale ambao hawana watu, ambao watajenga nao destiny in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mahusiano watakayohakikisha ya kwamba ufalme wa Mungu unajengwa, ufalme wa Bwana unasimamiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninavunja wenye mabaya yote wanayowaangalia nayo katika jina la Yesu. Ninaondoa kila marafiki ambao wakiwaona wanatamani waachane. Ninaondoa kila marafiki ambao waliwaunganisha na haikuwa makusudi yako. Ninavunja kila mahusiano Bwana ambayo pando lake alikuwa la kwako. Ninavunja na kila kilichochangia kuingia katika jina la Yesu Kristo. Kuna wasichana ambao kila ukiingia kwenye mahusiano yanajirudia, yanajirudia, pattern inakuwa ni ile ile. Unapata mwanaume ambaye anachiti, anachiti, au mwingine unapata mwanaume ambaye haoi, haoi, au mwingine mwanaume mlevi, mlevi. Ninavunja hiyo pattern in the mighty name of Jesus. Kama wewe ni msichana, weka mkono kwenye kidole chako. Kabla tujaingia kwenye yale maombi mengine ya tarehe 16, hebu weka mkono kwenye kidole chako katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja hizo pattern, ninavunja hizo pattern. Kila mizimu, kila roho za mizimu ambazo mnasimamia hiyo pattern kujirudia, ubaya kujirudia, ninakutangazia kuanzia leo. Ninaona msichana unawashwa kidole cha pete, usitoe mpaka nimalize maombi. In the mighty name of Jesus, ninakukataa. In the mighty name of Jesus, ninakukataa wewe delay spirit. Amekaa kwenye uchumba miaka na miaka, na mwanaume anaondoka anarudi, anaondoka anarudi. Wewe roho ya ucheleweshaji, achia mahusiano in the mighty name of Jesus. Haya, kila mlichomlisha kwenye ndoto, ninaona kuna mtu unatapika, kuna vitu wewe unakula kwenye ndoto, na kila ukiingia kwenye mahusiano lazima wote unakula. Out in the mighty name of Jesus. Yes, napandisha moto kwenye hilo tumbo, napandisha moto kwenye hilo tumbo right now, right now, right now, right now. It is happening to you. Inatokea kwako. Kila ulichokula, kila ulichokula, out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Kila ndoa za kipepo Wewe spiritual husband ambaye umejitangazia kwamba huyo mke ni wa kwako na unamtembelea kila siku usiku, iwe ni physical au ni kwenye ndoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, unaachia, achia, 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 achia nafsi yake. Ninavunja hiyo ndoa yenu, ninavunja hiyo ndoa yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na roho ya mauti, roho ya mauti, huyo msichana, ninamwona msichana ambaye kila ukiingia kwenye mahusiano, kama mwanaume alikuwa hela zinapukutika, kama alikuwa kidogo anakupenda mwanzoni, mkishaka kidogo hakupendi tena. Katika jina la Yesu Kristo, wewe mauti unaisimamia hiyo mahusiano, mauti unaisimamia hiyo mahusiano, unaua affection, unaua upendo, unaua responsibility katika jina la Yesu Kristo, toka kwenye hiyo mahusiano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. In the mighty name of Jesus. Yesu, ninatangaza kwa watoto wako kwenye huu mwaka ya kwamba kila kitu kitaenda sawa. Kwenye huu mwaka vitu vyote Bwana wanavyotakiwa kuvipata watavipata. Natangaza afya juu yao, natangaza roho ya wokovu juu yao na juu ya ndugu zao ambao wanatakiwa kupe maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninatangaza ya kwamba kwenye huu mwaka hakuna atakayepata hasara. In the mighty name of Jesus. Wewe uitwaye Eliroi, wewe uitwaye Ebeneza, wewe uitwaye Elohim, wewe uitwaye El Shaddai, wewe uitwaye Adonai, tembea na sisi e Bwana. Asante kwa sababu Mungu, kila neno tulilolisikia kwenye hii semina halitaanguka chini. In the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu Bwana, kupitia hii semina tutaendelea kukujua wewe kama Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. In the mighty name of Jesus I pray and I decree. Amen and amen and amen. Mungu akubariki.